Yes, ni utaratibu wa kawaida kabisa kusogezea exclusive interview na mastaa ambao wewe unawafahamu, na mambo ni mengi, muda ni mchache, na leo imetulazimu kuja kumtafuta rais wa Paso Tanzania, lakini pia unaweza kumuita Diamond Platnumz wa stand up comedy, anaitwa Juma Jicho. Tuko naye live kabisa. Inakuwaje mzee?
Shwari mwanangu.
Vizuri.
Shwari.
Tupo katika usafiri wa taifa kabisa.
Paso sio James.
Kwa heshima kabisa. Hapo imeandikwaje? Paso?
CJ Paso Juma Jicho. Hii kuepusha usumbufu.
Kabisa.
Yeah.
Bwana, kwanza pongezi kabisa kwa kazi nzuri ambazo unaendelea kuzifanya, na nimeona pia kuna movie yako mpya kabisa ambayo umeachia, nikasema sio kesi wala sio deni, tuzungumze naye kwamba hii movie wakati unaiandaa ilikuwa ni plan ya muda mrefu, lakini pia nataka nigusie pia kuhusiana na wasanii ambao wamehusika humo ndani. Tunamuona kama Mfalme Masela pia yupo humo ndani, so tuambie idea ilikuwa kwa vipi mpaka kuja na hiyo movie?
Waga mi ni mtu ambaye anafanya vitu vingi, kwa hiyo idea za movie pia nakuaga nazo. Kwa hiyo hiyo idea ya Dodo hiyo imezungumzia ni mwanamke fulani ambaye ni malaya, lakini engo aliyocheza ule dem ni kwamba ni malaya, lakini pia anasaidia ndugu zake. Yani ni mtu yani, nimemaanisha kwamba sio kila mtu unayemuona anafanya labda umalaya au anafanya kitu kibaya kwenye jamii ukamchukulia kama huyu hamna kitu, kumbe unaweza kuta wengine maisha ndio yanawasukuma kufanya vile vitu. Kwa hiyo ndio niliwaza hiyo idea nikaandika ile Dodo.
Kuwa na piga story na Mr. Mwanya kama niambia kwamba pia YouTube huwa mnapitia changamoto sana ya akaunti zenu kuibiwa, kitu ambacho kinawarudisha pia nyuma. So kwa upande wako, ili wewe kama mtu wa YouTube ambaye unawekeza muda wako pia kama hivi gharama ambazo unapitia, so umejipangaje, unategemea kuenda vipi situation ambayo inatokea kwa YouTube wengi?
Mimi ni muhanga sababu kwa wanaonijua YouTube mi nilikuwa na akaunti yangu original kubwa ambayo sasa hivi ingekuwa na subscribe hata 200,000 ambayo ilifungwa. Ilipata changamoto tu, yani mimi sijawahi kupitia changamoto ya kuibiwa akaunti, ila mimi akaunti yangu ilifungwa na YouTube. Yani kuna shoti niliposti ambayo nilikuwa nimetengeneza shoti ya bastola na mapanga yale. Kwa hiyo ile shoti nilivyoposti wakanitumia ujumbe mimi, yani ndio maana kuanzia siku hiyo mimi waga silalagi, napendaga kukesha, saa ingine naendaga hata baa kwa sababu ya ile ni yani ujue YouTube nilitengeneza kwa muda mrefu sana, ilikuwa na subscribe 90,000. Ya, kwa hiyo nilitumia ujumbe usiku, mimi nililala, naamka asubuhi akaunti wameibani. Hata sasa hivi ukisearch huwezi kuiona. Kwa hiyo hata hizo akaunti unazoziona, mimi na akaunti tatu sasa hivi YouTube. Lakini ndo ninaanza kwa sababu nilipofungiwa nikasema kaachana na YouTube nikaanza kukomaa na Facebook. Kwa sababu pia mafanikio mengi mimi nimeyapata Facebook. Sema Facebook nimejenga nyumba. Nimejenga nyumba kubwa zaidi hata ya hiyo hapo. Yeah, nyumbani huko. Nimejengea mzazi wangu. Yeah, Facebook ndio nimenunua gari hili.
Ndinga.
Kwa hiyo YouTube inanisaidia mimi kutamba hapa na pale, vyakula, familia. Lakini ile hela ya kusema kabisa hela hivi nimetoa YouTube ya kusema yani hela sasa inashikika, hapana.
Kuna swala la kwanza pia inahusiana na issue ya stand up comedy. Sasa hivi tumeona kwamba jukwaa la stand up comedy ambao wanafanya Cheka Tu, na juzi kati kulizuka kidogo na kamjadala kama utakuwa uliona katika mtandao wa kijamii kwamba stand up comedy wengi sasa hivi kila mtu anajipambania kwa namna yake, hata kama mkienda kushiriki pale inakuwa mnaenda tu kama kufanyaje kutengeneza heshima, lakini sio kama ile mwanzo. So kwa kuwa leo uko hapa, hebu tuambie hii kitu unaitafsiri vipi kwa upande wako? Ni kweli kitu ambacho kilizungumzwa
Kwamba stand up comedy
kwamba sasa hivi kwa kweli watu wengi sasa hivi kwa wanaenda tu kutafuta umaarufu, yani kama umaarufu washaupata tayari, lakini wanaenda hawafanyi kama ile mwanzo wakati inaanza, yani kwamba stand up comedy sasa hivi imeshuka.
Stand up comedy haijashuka, japo watu wanaona imeshuka kwa sababu labda show hazifanyiki za Cheka Tu, kwa sababu kama Cheka Tu hafanyi comedy, hafanyi show, ina maana inaonekana stand up comedy hamna. Lakini mbona show zinaendelea, watu baki, alafu kuna show pia za mikoani watu tunaitwa tunaenda. Ila ipo hivi kwamba kushuka kwa stand up comedy haionyeshi kwa sababu stand up comedy wengi wanafanya content. Hii ni fursa, yani kufanya content ni fursa. Ya, kwa sababu mimi kama nitapata milioni 5 ambayo naipata katika mtandao tu, labda nilipo kwa mwezi, na nitakuja kufanya show ambayo katika hiyo show utanipa milioni au 500,000, sijui umeshaelewa. Mimi nitafocus na show, lakini sitasahau kitu ambacho kinanipa pia milioni 5. Kwa hiyo kinachofanya watu waseme kwamba stand up comedy imeshuka, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanafanya content, wanashoot movie, watu wanashoot clip. Yani tutachekesha stejini, lakini maisha yetu yanatuangalia, familia zinatuangalia, zinatuona kwenye TV pale. Kwa hiyo wewe ukisema bana, mimi bana ngoja nikomae tu na stand up bana, mimi no, mimi bana, mimi mtu wa mic tu bana. Ah baba, mtu wa mic, lakini tunakuona unagombania daladala, mtu wa mic tu, hatukuoni unaishi kama msanii. Kwa hiyo stand up comedy, yani mimi wacheka tu, mimi niwapongeze sababu ni watu ambao wanapambana mitandaoni. Yaani mimi mwenyewe naamka hapa nikiingia mtandaoni naona sasa ya Ndaro kafanya hichi, Ndutu kafanya hichi, Kago kafanya hichi. Yaani inanifanya mimi da, wewe ngoja nichukue simu bana, mimi bwana leo sina mada, ngoja mimi nishoot gari yangu tu bwana ili nisionekane sijafanya kitu. Kwa hiyo yani ni sehemu yenye ushindani kiasi ambacho hata yani mimi nakwambia hata leo ikaambiwa show ya Cheka Tu, hatujakutana rieso, lakini watu wataenda watachekesha, sababu watu wanajua, wanajulikana, alafu watu wanawapenda. Kwa hiyo mtu hata kama hautacheka jokes, lakini una miss umuone labda Juma Jicho, una miss umuone Ndaro, una miss umuone Saidi, una miss umuone Eliudi, kwa sababu jana ulimuona mtandaoni, jana ulimuona Leonardo, sijui umeelewa. Jana uliingia TikTok ukamuona Leonardo. Kwa hiyo lazima ukisikia na show utake kumuona. Mimi uliniona kwenye show tu niliua, lakini una mwezi hujaniona, sijui umeelewa. Kwa hiyo kukumbuka niliua nini ili uje unione, huwezi kukumbuka wachekeshaji 9 10 walichekesha. Lazima unikumbuke kama nitakuwa naendelea kufanya content. Kwa hiyo kusema stand up comedy imekufa, ni uongo, ni uongo. Sababu mimi hapa ninavyokuambia nina show katika huu mwezi, na show hapo tarehe 1, 2 na show tarehe 6. Zote ni show za stand up comedy. Na haimaanishi kwamba hizo show nazifanya siendelee. Mimi naendelea kushuti, na kwa hiyo naendelea kushuti pia huko mtandaoni, clip zinaenda. Chochote kinachopatikana kitaingia kwenye account, na pia kwenye show nitaenda nitalipwa. Kwa hiyo tusiishie kusema tufanye tu stand up. Stand up comedy kabisa hivi utegemee ununue gari. Stand up comedy kabisa hivi utegemee ujenge nyumba. Stand up comedy tu hivi ushike mic uoe mke, uwe na watoto wasome. Ni uongo.
Okay, tulikuwa tunazungumzia issue ya kuonekana kwenye Memco pia ya Steve, na umezungumzia kwamba ukiwa na ratiba zako uweze kwenda kushuti. Kwa hiyo kwa kauli ya kawaida tu kwa mashabiki wanatakiwa wafahamu kwamba sio kwamba kuna changamoto yote, changamoto ni ratiba kwamba zinaingiliana.
Ni ratiba tu. Of course mimi Steve, kama kuna watu wananifuatilia, mimi Steve nimeanza kufanya naye kazi muda mrefu sana. Yaani sio mtu ambaye naweza yani kusema kwamba kushuti kwa Steve yani ni kitu ambacho nikichukulia kwamba ngoja niende kwa Steve leo. Ina maana mwenyewe anaelewa kwamba Juma Jicho kwenye show labda mkoani, kwa hiyo akishuti anicheki. Ila mimi kama nipo kabisa, niko free na wanashuti, naenda tu pale na bana, mimi na kitu hapa nataka ni shoot hapo kwenye hiyo, kwenye scene fulani hivi na hivi. Sababu mimi hata scene unazoona nimeshoot, sio kwamba ati nimeenda tu pale nikashoot. Ni vitu najadili naye kabla sijaondoka nyumbani. Oya mzee, vipi nije na hata saa nyingine si shoot, sio kwamba si shoot tu. Mimi sio mtu wa kushuti picha, yani nipigwe tu picha yani ionekane. Napenda pia ni shoot kitu niongee. Ni shoot content kama ni katika sini zilizo ni sini 5, katika sini 2 na mimi nipite, sio nipite tu kwamba Juma yuko Memco pale anaonekana amesimama labda anaongea mtu fulani yeye mwenyewe anajua napenda nikifika pale niongee. Kwa hiyo kwa jina langu nilionalo pia sio takiwa kushuti sehemu tu kuonekana kama mziki, inabidi nifanye kitu ambacho kilichofanya watu wanijue. Kwa hiyo nikiwa na kitu nimekiwaza katika Memco, nikiangalia pale, hichi nikikitia mle kinaondoka. Namvutia simu, Steve we, kuna idea hii vipi, ni inaweza ikakaa kama ile ya shule mwenyewe ya kuota. Nimpigia akasema Lakini movie mbona imeenda sana mzee, unataka tena uje uote mwanangu ufanye comedy hapa. Niambia tujaribu, kama ikikataa basi, ila basi njoo tucheki. Kwa hiyo nikaja pale, na wakati hata naota, hata wanafunzi wenyewe walikuwa hawajaambiwa kwamba nachoenda kufanya nini. Walijua Juma ana nani yake kitu chake, hebu tukiangalia hapo tushakijadili na Steve. Kwa hiyo kuja kuipiga ile hadi wanafunzi ndio maana walishtuka, ile ikawa kubwa, kwa sababu walikuwa wanashtuka kweli, yani kwamba jamaa anaotaje darasani analala. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nikipata idea au akiona kuna idea ambayo inanifaa ataniona mbele, lakini si shoot meme kwa sababu sipendi tu kushoot, yani kupigwa picha au nini, sipendi kuonekana tu, napenda niwe na content, sababu hiyo ndio inazidi kunipandisha juu. Ila kama ingekuwa kuonekana, ilikuwa ni kila siku naenda bana. Hata kama sina muda nitaforce nifanye mambo yangu, sikuonekana tu. Kwa hata sini za baadaye nije tu nipite nionekane nilikuwa shule pale, napiga piga story labda na mademu, lakini haichukulii sauti hiyo, mimi hapana. Yeah.
So Clam na Steve ni washikaji zako kabisa.
Yeah, yani familia, yani wale ndo ki-YouTuber, YouTuber wale ndo walionifungua mimi bana. Yani mimi YouTube wale ndo wamenianzisha kushoot YouTube, yani inaenda viral YouTube ni wale. Movie nyingi za hiyo unaona Steve Mweusi anashoot, yani movie, yani vibonzo vyake hata ukiangalia utaweza kukuta kuna vibonzo ameandika kabisa Juma Jicho na Steve katika account yake vipo. Yeah. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimefanya naye kazi nyingi muda. Kramu nimefanya naye kazi nyingi. Hata hiyo Big Boss ambayo anaishoot sasa hivi season 1 nimefanya mimi. Kwa hiyo ni watu ambao ni familia. Yani sio mimi, sio tena kusema eti sasa hivi nitaanza kuwaza kwamba bwana sijafanya kazi na Kramu. Yani ni mtu ambaye to nje ya sanaa ni washikaji, tunaongea mambo ya maisha. Wewe vipi mwanangu? Naona wife vipi, naona demu wako vipi, wewe mtoto vipi? Yani yeah, hata Steve anaweza kanipigia, wewe mwanangu nakuona unasinzia mtoka live hapo, naona unasinzia. Ni familia, yeah.
Bwana, kitu kikubwa sana. So alikuwa anatamani kujua kwamba sasa hivi Big Boss pamoja na Mem kwa skuli moja ya tamthilia ambazo ziko vizuri sana. Na juzi kati nilikuwa napita pale YouTube, Big Boss imeonekana ni tamthilia ambayo ina watazamaji wengi zaidi. Sasa hao wote ni washikaji zako. Kwa the way story zao zinavyoenda, unahisi ipi ambayo kwa sasa unaweza kaipa hadhi kwamba hii ni bora kuliko nyingine?
Zote ni bora sababu ufikiriaji ni tofauti. Huyu amefikiria engo ya uchawi, Freemason nini, huyu amefikiria engo ya shule. Zote ni idea. Yani kama ni mtu wa idea huwezi kubeza idea ya mtu kwamba ipi bora. Ya, maslahi wanapata. Kwa hiyo hiyo ni inatosha kusema. Hata kama unaweza, yani mtandaoni mimi siamini sana kwa wenye uwezo wa mtu kwamba lazima nimuone mtu fulani ana kitu anaigiza vizuri ndo nikubali kwamba jamani noma. Mimi nachoangalia wale watu target yao ni ugali, ugali wanapata. Kwa hata kama mmoja wao anaweza akachukua gari akalipiga piga tu akalibonda bonda kioo akaposti akapata hela, fanya. Yani haijalishi nani ana story nzuri, story zote ni nzuri kutokana na maslahi. Wote pale namba unavyoziona wote wanaingiza hela, wale wanapata hela nyingi. Kwa hiyo kama mtu anaweza kupata one day viewers 300,000 dakika 30, kwa hiyo huyo hela anapata, haijalishi story yake amefanyaje, ila story zote ni kali kwa sababu zinawalipa jamaa. Yeah.